Enough money to take care of their retirement. Jambo la pili, ili tuweze kuprotect these Kenyan workers. Jambo la pili ni mambo ya matibabu, NHIF na matibabu in general. Niliwaahidi Wakenya ya kwamba tutachunguza upya maneno ya afya. Wakenya wengi, karibu Wakenya milioni 1, statistics show that up to 1 million Kenyans sink into poverty because of medical bills, meaning that many families end up in poverty because a loved one got sick. They sell everything, they sell their produce, they sell their wares, they sell their property, and end up in poverty. And we must address ourselves to the issue of health in Kenya. Niliwaahidi ya kwamba hii mambo ya health tutaichunguza. Mimi nataka niwatangazie hivi. Nimeketi chini na wizara yetu ya afya, tumepanga ile mpango tulikuwa nayo. Niliwaahidi ya kwamba tutaanza mambo ya health upya. We are going to have a paradigm shift in the delivery of our health products in Kenya. We are not going to go the route that we have always invested in curative health. We are going to go the opposite direction in promotive and preventive health interventions. Hatua ya kwanza ni ile Sakaja amesema hapa. Tumekubaliana na county governments ya kwamba mambo ya health, asante governor, mambo ya health tunaanza pale chini kwa community health promoters, na tumekubaliana ya kwamba we are going to recruit 100,000 community health promoters in Kenya. Kila familia kumi, sorry, kila familia 100, munisikize vizuri, kila familia 100 tutakuwa na community health promoter moja ambaye kila mwezi atatembelea kila familia, na tumempatia equipment ya kupima pressure, kupima nini, kupima nini, ili ugonjwa yako tuanze kupambana naye mapema kabla hujaenda hospitalini. Tayari almost all the counties already have community health promoters. What we are going to do as national government is to agree with them on how we are going to remunerate these community health promoters. And we are going to share 50-50. Every county that contributes whatever money, we are going to match the money you are contributing in making sure that we have community health promoters that are going to help us to prevent diseases, to promote health among us citizens in a manner that ensures that we begin from the bottom going up. Nyinyi mnanielewa? Jambo la pili, niliwaambia haiwezekani kwamba mimi rais nalipa shilingi 1,700 kila mwezi na mama mboga na mtu ya bodaboda analipa shilingi 500 ili akuwe na kadi ya NHIF. Mimi mshahara yangu ni milioni 1. Yule bodaboda mapato yake ni 5,000. Kuna ungwana pale kweli? So nimesema tumebadilisha the contribution mechanism and the contribution formula. Sasa yule ambaye mlikuwa mnalipa kwa NHIF shilingi 500, sasa tutateremsha chini ikuje shilingi 300 kwa wale mmekuwa mkilipa shilingi 500. Kuanzia mwezi wa 7 tukikamilisha budget. Na mimi ambaye ni rais ambaye nimekuwa nikilipa shilingi 1000, sasa mimi nitalipa shilingi 27,500, na hawa wengine katikati hapo watalipalipa hapo kidogo kidogo namna hiyo, so that we have an equitable contribution mechanism. Every one of us Is going to contribute 2.7% of their earning to NHIF so that we can carry this load of health equally. Na vile vile tumeweka mpango mzuri ili kila mwananchi apate nafasi ya kuweza kupeleka watu wao wakiwa wagonjwa. Kwanza tuna ile ambayo tunaweza kumalizana nayo kule mashinani, tumalizane nayo. Hakuna haja ya mtu mwenye ako na homa anaenda Kenyatta National Hospital. Homa tunaweza kumalizana naye huko kwa kijiji. Ni kweli ama si kweli? Iko haja ya mtu ya homa aende Kenyatta National Hospital kuleta congestion? Si tunamalizana naye mashambani huko nyumbani, community health promoter, health center, dispensary, hapo tunamalizana na hiyo hapo. Tumekubaliana jameni? So we have a deliberate plan on how we are going to change how we deliver health in the Republic of Kenya, because that is the timely intervention that is necessary for our republic at this point in time. Nasema hivyo kwa sababu we want to serve the Kenyan worker and protect the Kenyan worker so that they can work optimally for us and work for their country and work for our nation. Jambo la tatu ambayo lazima tufanye ili kuwasaidia wafanyikazi wetu, nimesema lazima to protect their old age, lazima to protect their health, na vile vile sera mpya. We are going to have a new wages and remunerations policy. Tunatengeneza sera mpya ambayo itashughulikia ni nani analipwa pesa ngapi. Tuondoe tofauti ambayo iko kati ya wafanyikazi wa umma, wafanyikazi wa private sector. We must harmonize how we treat all our workers so that all workers work for equal pay that is fair and